أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ذكرت باليتيم في القرآن تكرمة وقيمة، اللؤلؤ المكنون في اليتم. الله قسم رزقه بين الخلق، وأنت خيرت في الأرزاق والقسم. إن قلت في الأمر لا أو قلت فيه نعم، فخيرة الله بلا منك أو نعم. يا أفصح الناطقين الضاد قاطبة، حديثك الشهد عند الذائق الفهم. جاء النبيون بالآيات فانصرمت، وجئتنا بحكيم غير منصرم. Salamu zangu watukufu wa Islamu ni za dakika tatu. Nimeshakula moja na nusu. Nachukua kipande cha kwanza alichosema huyo alomsifu Mtume, dhukirta biliyatimi fil Qur'an, umetajwa wewe Nabii Muhammad kuwa yatima katika Qur'an, lakini si vinginevyo kwa kusimangwa, kwa kunyanyaswa, la hasha, takarumatan, kuonyesha ikram, wa qimatan, na kuonyesha nafasi yako. Haithu qala ta'ala, alam yajidka yatiman faawa, walimadha lam yakul faawaka. وقال سبحانه وتعالى ووجدك ضالا فهدى، ولماذا لم يقل فهداك؟ وقال تعالى ووجدك عائلا فأغنى، ولماذا لم يقل فأغناك؟ Hakuna bisababi lafdhia wal maanawia, ni sababu mbili tu za kimatamshi na za kimaana. Maana kwa vipi? Kaituwafika ruusul ayati min awwali sura, ili vile vina vile kutoka wadhuha walaili idha viende sawa. Mungu havurumishi maneno. Wal maanawiya lianna al-amra awsa'u min dhalika, kimaana sasa Mungu kuiondosha kafu jambo hili ni pana. Lianna Allah awahu wa awa bihi almu'minin wa hadahu wa hada bihi almu'minin wa aghnahu wa aghna bihi almu'minin. Fabima rahmatin min Allah linta lahu. Wa qala subhanahu wa ta'ala wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Mtume huyo al-lu'lu'ul maknunu fil yatami, ni lulu katika mayatima wote, hii ndio lulu iliyofichwa. Allahu qasama baina al-khalqi rizqahum wa anta khuyyirta fil arzaqi wal qasam. Mungu kagawa kwa watu wote riziki, lakini mtume khuyira, amekhiarishwa fil arzaqi wal qasam. In qulta fil amri la au qulta fihi na'am fa khiratullahi bila minka au na'am. Ukisema jambo hapana au ndio, Mungu anapita hapo. Ushahidi Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi la raufur rahim. Qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram.
Salliani Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hamia mjini shekhe.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mungu sio mwenye kuziharibu swala zenu. As-sala, al-imanu hahuna huwa sala. Imani ya hapa ni sala, lianna an-nas yuhtamalu fi haqiqatihi ash-shar'iyya qabla al-lugha. Nasu ikija unaitazama kisheria kabla ya lugha. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kad nara taqalluba wajhika fi sama, tunakuona unatazama sana mbinguni kutafuta maelekezo au kutaka maelekezo. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha in qulta fil amri la au qulta fihi na'am fa khiratullahi bila minka au na'am. Nashukuru kupata fursa hii kwa wakubwa zangu, lakini kauli mbiu yetu inasema ibada na kufanya kazi, pamoja na sifa zote hizi alizopewa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alimwambia inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, kisha akamwambia inna laka fin nahari sabahan tawila. Pamoja na ubora wote, lakini mchana una muda wewe wa kufanya kazi. Ufanye kazi, tufanye kazi, tuamiliane kwa nia njema, tusije tukaingia katika kile kisa nilichohadithiwa na shehe wangu. Siku moja ngamia akavuka mto, anakula majani upande wa pili, akaja mbuzi akamuuliza ngamia, hivi mimi naweza pita? Ngamia akageuka akamuuliza, wasemaje shehe? Akasema naweza kupita hapo na mie? Ngamia akamwambia panapitika shehe. Yule bwana kupita kazama, anazama. Bahati nzuri akataallaki katika moja ya jiti. Kufika mbele anamwambia, kumbe shehe una maana, unaniambia panapitika, kumbe hapapitiki. Ngamia akamuuliza, wewe ungeuliza kwa kipimo cha nani? Unapita tu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.